Eneo kubwa la kwanza ni utoaji wa elimu. Tutaendelea kutoa elimu kama mfuko ili wananchi waendelee kuelewa dhana ya bima ya afya, waelewe maamuzi sahihi ya serikali yao ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Je, nini anataka kuwapeleka watu kwenye swala la bima ya afya kwa wote? Kwa hilo ni la kwanza la kutoa elimu. Na tunalifanyaje maeneo kama haya? Ndio maana leo tuko Sabasaba, tangu siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho tunatoa elimu kwa wananchi. Lakini kwenye elimu pia tunao mkakati wetu wa masoko na mkakati wa elimu, na hii inalenga kwenda kuyafikia makundi ya wananchi kule walipo, tuwaambie nini tunachokifanya, nini maana ya bima afya na mwelekeo wetu ni nini. Eneo la pili kubwa mbali ya elimu sasa ni kuendelea kuboresha namna ambavyo tunahudumia wanachama wetu. Tunamwangalia mwanachama tangu akiingia ofisini kwetu kuja kutaka elimu, anapewa kadi, anapopata changamoto, anapokuwa kituoni kupata huduma. Ndio maana tumekwenda mbali sasa hivi, baadhi ya hospitali hizi kubwa, ukizungumza Muhimbili, ukizungumza wapi, tumeshaweka maafisa wetu, hebu tutoke ofisini tuone kule wanachama wanapopata huduma, wanakutana na changamoto gani, tuzitatue mara moja ili waone fahari ya kuwa kwenye mfuko wao. Lakini mbali ya kwenda kuwa kwenye hivyo vituo, tumeweka utaratibu sasa hata kidijitali kwamba kupitia simu yako, simu janja, unaweza moja kwa moja ukaona, ukafuatia mambo yako yanayokuhusu wewe kama mwanachama. Unaweza kujiunga sasa hivi ukiwa umekaa nyumbani, huhitaji kuja ofisini kwetu. Kwa hiyo yote ni kusogea karibu na mwanachama, kutatua matatizo yake, kumuuliza na kumuelimisha. Lakini pia kupitia vyombo vya habari kutoa elimu, mwanachama awe karibu na sisi. Tuna call center, kituo cha huduma kwa wateja, masaa 24, piga simu, sisi tutakusikia, tutatatua matatizo. Kwa hiyo tutoke nje ya ofisi, tuwafuate wanachama walipo kidijitali, lakini pia kwa njia hizi za kawaida. Lakini jambo jingine sasa ni kuboresha mahusiano yetu sisi na wadau wetu. Wadau hapa tukizungumza ni wanachama, lakini wadau tukizungumza watoa huduma, mahusiano yazidi kuimarika, tuwe karibu nao. Lakini zaidi tena kuendelea kuwekeza kwenye mifumo ya TEHAMA. Leo hii tunataka tupige hatua zaidi. Mwanachama anakuja NHIF kupata huduma au anaenda hospitali, sio lazima abebe kadi ya NHIF. Tulichofanya ni nini? Kuboresha mahusiano na taasisi nyingine. Na hapa nazungumzia sasa hivi mfano Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa. Tayari tuna mahusiano nao mazuri, tunakuelekea sasa ni ile NIDA namba ile itumike kama namba ya utambulisho wa NHIF. Tumeshafika pazuri, tuna makubaliano nao kwamba mwanachama wetu sasa asihangaike kubeba makadi na makadi kwenye wallet. Hebu akitoa kitambulisho cha NIDA basi apate huduma. Na hapa nitoe rai sasa kwa wananchi wote, tumewaomba wafike ofisini kwetu wanapokuja kwenye shughuli mbalimbali, hebu watupe namba zao za NIDA. Tutakusanya tukiwa mahospitalini popote pale, hata hapa Sabasaba tutachukua namba zao za NIDA tuziingize kwenye mifumo yetu ili tuunge mkono jitihada za serikali ya awamu ya sita kuhakikisha kwamba taarifa za Mtanzania zinasomana. Mtanzania huyu asibebe vitambulisho 10, hebu abebe kimoja. Nyuma yake sisi kama taasisi za serikali basi tuingie kutokea nyuma, na hilo tumeweza kulipiga, na kuanzia mwaka huu wa fedha tutaenda nalo hilo, kwani eneo moja wapo la kipaumbele katika mwaka huu. Lakini kubwa ni kuboresha huduma na kuwa karibu na wanachama wetu na wadau wetu kwa ujumla.